Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera kwa mambo makubwa aliyowafanyia kundi hili la waigizaji wa filamu mkoa wa Mbeya. Mengi yamesemwa na mimi mengine ni shahidi. Kwa hiyo niendelee kumshukuru na kumpongeza na kumtia moyo kwamba aendelee kuonyesha moyo huo huo. Kundi hili ni la kwake, kundi hili linatuhitaji na sisi tuko naye bega kwa bega. Lakini la pili, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine bila yeye tusingefika hatua hii. Watangulizi wake wamefanya kazi kubwa, lakini yeye amekuja kuionyesha kwa vitendo zaidi baada ya filamu yake ya Royal Tour na kuipa heshima kazi hii na kuigeuza kuwa ni kazi ya burudani, lakini ni kazi kubwa ya kibiashara. Hivyo tunamshukuru kwa hatua zote anazozifanya ambazo mwenyekiti wa taifa ameyataja baadhi ya mambo mengi, sina haja ya kurudia. Sisi wana Mbeya tunaendelea kuunga mkono na kumtakia kila la heri katika shughuli nzima ya uongozi wa nchi yetu. Kama nilivyotambulishwa, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ameniagiza salamu kadha wa kadha, na naomba nifupishe kwa sababu leo sio siku ya hotuba. Leo siku ya tuzo, siku ya bata, siku ya kufurahi. Mbeya oye! Nianze kwa kuambia mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawapongeza wasanii wote wanaotoka mkoa wa Mbeya, wasanii wa filamu, na katika kusherehekea siku hii ya leo amewataka mambo mawili. La kwanza, tuendeleze kuongeza ubora kwenye kazi zetu ili tuingie kwenye soko la ushindani na filamu zetu, kama ambavyo kwenye tuzo za taifa tumeweza kushinda nafasi mbalimbali. Hivyo tuingie sokoni tukiwa na filamu bora zenye weledi ambazo zitatuletea biashara. Mbeya oye! Jambo la pili, amesisitiza tutengeneze filamu zenye maadili. Maadili kwa maana wote tunaamini sanaa ni kioo cha jamii. Sasa kazi zetu nazo zionyeshe maudhui haya. Tuna changamoto ya kimaudhui kwa kundi kubwa la vijana wetu, hivyo hatuna budi kupiga vita changamoto hizo kwa vitendo na kwa kutumia filamu ambazo tunazitengeneza na ambazo ndio msingi wa maisha yetu na biashara kwa sasa. Hivyo wanawasihi, wakati tunaendelea kutengeneza filamu zinazoleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu, basi tujikite kuendelea kuonyesha kwamba kweli wasanii ni kioo cha jamii. Na la tatu ni kuwashukuru kwa kina wasanii wote pamoja na wadau wa sanaa mkoa wa Mbeya. Hapa wametajwa wachache, lakini na maana kwamba wakiwakilisha wengi. Endelee kuwashukuru. Nimeona Oryx DS, Tulia Trust, DSTV na wengine wengi. Tuendelee kuwashukuru na kuwaomba wengine pia wajitokeze kuunga mkono tasnia hii, kwa kuwa sasa ni tasnia kubwa na ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu au biashara ya mtu kwa haraka kuliko jambo jingine lolote. Lakini pili, kipekee namshukuru sana katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kilonzo kwa namna ofisi yake inavyosimamia wasanii hawa na matokeo yake tunaona mabadiliko makubwa katika tasnia hii, hususan katika mkoa wetu wa Mbeya. Na sasa niwaombe sasa wale wenzangu wa halmashauri tukishirikiana na wakuu wetu wa wilaya tuhakikishe tunawapa wasanii hawa walio kwenye maeneo yetu nguvu, msaada wanaohitaji ili tuwatoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais na nyinyi kama wananchi wake, hivyo tuna kila sababu ya kuwasaidia, na hatua hii tunayofikia kuwa na tuzo za kimkoa ni hatua kubwa sana. Naamini kuna siku tutasikia kuna tuzo za wilaya Rungwe, tuna tuzo za wilaya Chunya. Hiyo ni hatua tunataka tuiendee, ili tutakapokuwa na tuzo za mkoa basi ukumbi huu ujae mara mbili hadi watu wakose pa kukaa. Mbeya oye! Na nimesikiliza hotuba yenu kwa makini sana, na pamoja na mambo mengi mlioeleza, mambo mazuri, lakini nimetaja changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni changamoto ya ofisi. Pamoja na kwamba hii nitaipeleka kwa bosi wangu, lakini naamini afisa utamaduni hili liko ndani ya uwezo wake. Afisa utamaduni wetu wa mkoa hili lipo ndani ya uwezo wake. Yuko ukumbini hapa, hebu wapewe mic.
Ndio mheshimiwa.
Hili swala la ofisi vipi? Ili naamini liko ndani ya ofisi yako kama afisa utamaduni wa mkoa kuhakikisha wanapata ofisi ya kukutania na kupanga mambo yao.
Neno lako mheshimiwa ni sheria na ni agizo nimelipokea.
Asante sana. Makofi kwake jamani. Jambo la pili ilikuwa ni swala la vifaa kama alivyochagiza MC wetu wa leo ambaye naye amependeza sana na kofia yake. Basi naamini nitaifikisha ofisi ya mkuu wa mkoa na nitashirikiana naye kwa karibu kuona nini tunaweza kukifanya kutatua changamoto hii kwa haraka ili ile heshima ya Mbeya kwa wasanii wetu ibaki pale pale. Jambo la tatu ni eneo kwa ajili ya kutengeneza kijiji kwa ajili ya shughuli zenu za sanaa, na hili sijajua ni eneo la ukubwa gani, lakini zipo maeneo mawili ambayo tunaweza kupata maeneo makubwa yakatosheleza tukatengeneza vijiji vyetu kwa mfano wa Hollywood. Nimuombe mumpe mic mkuu wa wilaya ya Chunya. Naomba mkuu wa wilaya ya Chunya naye apewe mic. Oh, naambiwa ametoka kidogo, lakini akirudi atatujibu kwamba naamini eneo lake tuna maeneo makubwa Chunya au Mbeya vijijini hapa. Kwa hiyo tutakaa na nyinyi kukubaliana wapi panafaa zaidi, then kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa nitasimamia hilo na kuhakikisha linatekelezeka ndani ya muda. Mbeya oye! Ile la studio kama nilivyosema tutalipeleka kwa bosi wangu, na naamini kwa navyomfahamu kama mwanamichezo namba 1 mkoa wa Mbeya, lakini pia mpenda sanaa, naamini hili litakuwa dogo sana kwake. Uongo kweli? Mwisho kabisa, kwa kuwa leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kuburudika na tuzo, naomba niwashukuru tena waandaaji, niwapongeze wasanii. Hii ni hatua kubwa kwetu mkoa wa Mbeya na hatua kubwa kwa wasanii waliopo na wanaochipukia. Niwashukuru tena, natakie baada ya maneno haya nitamke kwamba shughuli hii imefunguliwa rasmi. Tuendelee na ratiba kama inavyostahili. Asanteni sana.
Mbeya wakusikie na vijana wako walau kwa dakika moja. Karibu.
Haya, Mbeya oye! Mbeya safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote, Mheshimiwa Kilonzo, kiongozi wangu taifa, ndugu viongozi mliopo humu, ndugu wanahabari na wanachama hapa Mbeya, itifaki imezingatiwa. Tatuvumilia kidogo kwa sababu mwenyekiti wangu taifa kishaongea. Sasa kidogo mnivumilie kwa sababu kama itifaki imesheki, ila hatuko vizuri. Mbeya oye! Mimi naomba niseme machache tu. Kuna watu wengi sana wananiuliza kuhusiana na Nabii Mswahili. Nabii Mswahili season 2 ipo, na sera ya Nabii Mswahili season 2 inasema kwamba utajiri upo makaburini kwa sababu watu wamekufa na ndoto. Ndoto oye! Kwa hiyo mimi niongee vitu vichache tu ambavyo nimeviona. Kwanza niwapongeze watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya huwa mnatupiga kila idara. Mnatupiga idara nyingi sana katika eneo hili la kuigiza. Mimi nashukuru nishawahi kufanya series ya matusi hapa Mbeya nikiwa na ndugu yangu Bwana Benloyo. Baada ya kuona uwezo wake nikamwambia wewe unajua na mimi nakuja kufanya kitu hapa, na alinionyesha uwezo. Tumpigie makofi Benloyo. Lakini hatukuishia pale, ndugu viongozi, bado nikatengeneza ukaribu na huyu bwana, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanawaza vita kutuwasilishia sinema zile ni Benloyo. Bado nikaendelea kumtia nguvu, lakini mimi nikamwambia changamoto yangu mimi natengeneza sinema za Kiswahili zaidi, yaani zile za Kiswahili nature, lakini akanielewa. Sasa kitu ninachokiomba cha kwanza, wasanii wenzangu, kupitia katika jukwaa hili, cha kwanza mimi niombe tutengeneze sinema zenye Kiswahili. Hapa nimeona filamu nyingi sana zina majina ya kitamaduni.
Lakini mimi nimefanya utafiti kwa Tanzania hapa, filamu ya Kiingereza maarufu hakuna. Yaani kwa Tanzania hapa tatizo tulikopo nalo, Mheshimiwa Kilonzo, sisi tulikopo chini tunataka tukashindane na Arnold akatata Madebe hatujamfikia. Madebe oye! Sasa tushindane huku kwenye Kiswahili. Wapo wengi sana wanajua Kiswahili, kwa sababu mimi waga nakutana na wazee, nimekutana na wazee pale, ila wanashindwa kubidhaisha kwa sababu wanasema soko linataka litamko Kiingereza. Kwa hiyo kupitia ukurasa huu nimeona niseme kiu yangu, wasanii hawa tutengeneze filamu za Kiswahili. Hivi filamu tukiita chuma, alafu ndani tukamuonesha chuma, alafu tukaonesha kwamba chuma na umeme ukatiki, hapo inakuwaje? Hapo vipi? Hapo si sawa? Hatukataki majina ya kitamaduni, lakini la kwanza nilikuwa nazungumzia hilo kuhusiana Kiswahili. La pili nasema mmetupiga kwa sababu hata taifa tuzo nyingi zilikuja Mbeya. Mimi nilikuwa mshindi. Mimi nilikuwa mchekeshaji bora 2019. Mimi ndo wa kwanza. Akanifuata Jeti, akaja akanifuata Mkojani, lakini mwaka jana kuja mwaka huu nilikuwa filamu bora ya Kiswahili. Kwanza nilikuwa nahofia ile filamu. Hivi kweli hao wanaelewa Kiswahili hao? Kajua hapana, hawezi wakaamini kwa sababu Kiswahili unakuwa tusi. Sasa nyingine niseme mimi nimefurahi sana kufika Mbeya, lakini nilete salamu za mwenyekiti wangu kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Cha kwanza nimesema pia mmetupiga kwa sababu hata mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam katokea Mbeya. Tupigie makofi jamani. Pia Mwinuka. Anafanya vizuri, amesema niwasalimie, nifikishe salamu hizi na yeye anaendelea kufuatilia kupitia katika platform tofauti tofauti. Kwa kusema haya niseme asanteni sana, lakini utajiri uko makaburini kwa sababu wapo watu walikufa kwa ndoto. Asante sana.
Beno Malisa pamoja na wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, viongozi wa kitaifa wote ambao mko hapa, wasanii maarufu mlioko hapa, wasanii wote na wadau wote wa sanaa, nimepewa nafasi ya kuwasalimia na kimsingi nimeshawasalimia. Sitamani nimsimamishe sana mkuu wa wilaya hapa, lakini naomba niongee neno moja au mawili kabla sijakabidhi tuzo kwenda kwa mkuu wa mkoa. Kwanza ni pongezi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kulea vipaji vya filamu kwa miaka mitatu mfululizo, tuzo za taifa za filamu Mbeya mmekuwa mnakuwa vinara. Mwaka 2021 tuzo 9 zilibaki Mbeya. Mwaka 2022 tuzo 6 zilibaki Mbeya. Tuzo 4. Mwaka jana 23 tuzo 6 zimekuja Mbeya. Pongezi kwake pamoja na wote ambao mnamsaidia kwa utamaduni katika mkoa huu wa Mbeya. Pili, nikipongeze chama cha TDFAA, nikianza na chama cha mkoa. Mwenyekiti Andrew, pongezi sana kwa kuthubutu. Tulikutana Iringa kwenye tuzo za mkoa wa Iringa, nikakwambia sasa nategemea kuona za Mbeya ziwe ni kubwa zaidi. Mwenyekiti Andrew, kwa kusaidiana na ofisi ya mkuu wa mkoa mmeweza. Sasa wanasema ukimsifia mwenye mbio usimsahau aliyemkimbiza. TDFAA Taifa, ndugu yangu Salum Mchoma Chiki, unawakimbiza kweli kweli. Pongezi kwako kwa kuunganisha. Mimi nimefanya matukio mengi, kufanya tukio mpaka likamilike sio kazi ndogo. Sasa sitamani niendelee kuongea sana kwa sababu yapo mengi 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 ya kuongea, lakini kimsingi serikali ilikuwa nifike jana, lakini kwa sababu ya matukio mengine, vikao vingine muhimu nikashindwa, ndio maana nimekuja jioni hii, nimeingia na ndege kuu na ndio maana hata nimechelewa kuingia ukumbini, lakini nawapongeza sana na nawapenda sana. Basi niko tayari sasa kukabidhi tuzo.
Jamani, makofi mengi sana. Safi. Maridadi.
Tupenda kuwashukuru Sana bodi ya filamu, viongozi wetu wa mkoa wa Mbeya, Chuma na kamati yake ya maandalizi pamoja na maafisa tamaduni mkoa wa Mbeya, tunashukuru sana kwa maandalizi.
Thank you.
Mungu awabariki.
Asante, makofi.
Nawashukuru sana.
Aje sana.
Wa Best Upcoming Actress ni Amina.
Na hapo shughuli. Mwenyekiti wa taifa anamkabidhi. Pigeni makofi mtoto. Binti hatari. Anakuja kwa kasi.
Nina furaha sana, nashindwa hata kuongea. Sikutegemea, ila nilikuwa naamini itatokea.
Haya.
Napenda kupongeza viongozi wetu kutuandalia hizi tuzo. Asanteni sana.
Haya. Safi kabisa.
Habari za jioni. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha sisi wote kuwa hapa, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuendelea kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki na walikuwa wana big ideas kuhusu issue za kisanaa, so waendelee kupumzika kwa amani. Lakini nitoe shukrani pia kwa chama changu au chama cha waigizaji taifa TDFAA, lakini niendelee tena kutoa shukrani zangu kwa viongozi wa serikali ambao wako hapa ndani wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa fadha yetu Juma Homera ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi waigizaji. Nadhani waigizaji wapambanaji wenzangu wanajua fadha kitu anachokifanya. So shukrani zangu za tatu ziwaendee wasanii wote pamoja na wadau ambao wamehakikisha jambo hili linafanyika. Lakini kitu cha mwisho na cha kumalizia kabisa, na appreciate sana washikaji ambao tulikuwa kwenye category moja. Ilikuwa ni ngumu kusema ukweli. Waendelee kukomaa, tutakutana mwakani, mapambano yaendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukisikia mtu alikuwa anapambana na wewe hapa ameshinda, anakwambia uendelee taratibu, mtaulizana sasa. Mwacheni aje. Mkuu, msogee kidogo kwa wanahabari pale, wanapata shida kumkabidhi sehemu nzuri hapo. Sogea mrudishie mkuu. Asante sana. Asante mkuu, tunakuruhusu kurudi. Kijana wetu sogea kwenye podium. Karibu kwa neno moja la shukrani.
Habari za jioni. Habari za jioni. Nilikatazwa kulia ila najitahidi Samia. Nawashukuru viongozi wangu. Nikianza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu
Tanzania oye! Tanzania. Asante. Asante sana. Ehe. Naomba tutulie. Sasa Ndeka ndio yuko hapa anakabidhiwa. Ndeka, sogea upokee tuzo yako. Ndeka yuko wapi? Naam. Haya. Akabidhiwa tuzo. Mkabidhi. Mkabidhi sasa. Sheke, asante. Makofi mengi jamani, makofi mengi. Lux.
Habari ya jioni mabibi na mabwana. Mimi niseme nashukuru sana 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 sana. Kwanza nawashukuru wazazi wangu, lakini pia familia yangu ilionisapoti kuhakikisha ninatimiza ndoto zangu kwenye industry ya filamu. Lakini pia ninasema asante kwa serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ninashukuru ofisi ya afisa utamaduni wilaya Chunya pamoja na mkoa Mbeya. Lakini pia ninashukuru mkuu wa wilaya ya Chunya pamoja viongozi wote, mkuu wa mkoa Juma Homera. Ninawashukuru pia chama changu pendwa, chama cha waigizaji wilaya pamoja taifa na mkoa kwa ujumla. Ninasema asante, sina neno kubwa.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana kwa wote ambao mmeshiriki katika tamasha hili kwanza. Awali ya yote nipende kushukuru Chama cha Waigizaji Tanzania katika ngazi ya taifa mpaka mkoa. Na neno moja tu la kusema, ili uwe mwanaume lijali ni lazima ufanyiwe tohara. Shout kwako brother Beloy, safi. Asante sana bro.
Asante sana. Nataka acha hata kupokea tuzo. Karibu. Neno la shukrani.
Habari za jioni ndugu zangu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema na sababu yeye ndiye aliyetupa uhai na kutuanisha siku ya leo. Kwanza naomba nimshukuru sana. Naomba nizungumze kwamba nawashukuru sana bodi au kamati ya uandaji tuzo, pia ofisi ya Chama cha Waigizaji mkoa wa Mbeya TDFAA, pamoja na ofisi ya utamaduni mkoa na wilaya. Pia nimshukuru pia kiongozi wangu kwa kutupambania sisi wana Mbeya, Andrea Mdelema. Pia shukrani za mwisho kabisa, shukrani zingine pia niwashukuru wapiga kura, mliopiga kura mpaka mlifanya leo nimesimama hapa. Pia niwashukuru pia wasanii wote waigizaji wa mkoa wa Mbeya, Kyela, Chunya na watu wengineo, kwa sababu sisi ni wamoja. Haina maana kwamba tulishinda leo kwamba sisi ndio bora kuliko nyinyi, hapana. Ni kwamba kila mtu ana nafasi yake, leo kesho itakuwa zamu yako. La mwisho kabisa, naomba nimpongeze ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa ikiongozwa na kiongozi Juma Zuberi, namaanisha hivyo, na ofisi ya mkuu wa wilaya. Aisee, naomba niishie tu hapa. Asanteni. Orongo. Sababu vitu vilikuwa vigumu.
Kushoto kuna paja, kulia kuna paja, kushoto kuna paja.
Taratibu kidogo. Tuwasaidie wanahabari kule, ndugu yangu Amani.
Bodi ya filamu na viongozi wote wa TDFAA kwa kuweza kutuandalia hizi tuzo mpaka kufikia hapa zilipofikia.
Asante. Ngoja, ngoja. Makendi. Ule ule wa. Ndaka fijo. Pokea kwanza bahasha, alafu tusomee mshindi aliyeko hapo.
Habari za usiku jamani. Meza kuu, itifaki imezingatiwa, itifaki imezingatiwa.
Amen.
Mimi najua muda tuliopewa ni mchache, lakini niseme asante sana kwa heshima hii ambayo nimeweza kupewa. Sisi ni vijana wadogo sana, lakini Mungu anaweza kuendelea kutubariki na kutupa heshima kubwa kama hizi. Niseme asante sana, na niseme kwa ndugu zangu ambao wanapambana kila siku, tusichoke. Kila kitu kina muda. Muda ukifika, Mungu anajibu kila kitu.
Safi.
Na best director ni David Kalala.
Pokea namna. Asante. Yaani ukijisikia kulia lia tu mjomba. Pressure ishuke. Toa neno la shukrani.